Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe mkoa inalo jukumu la kusimamia, kuratibu, kuelekeza na kushauri masuala yote yanayohusiana na afya katika mkoa, kuanzia hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za halmashauri, vituo vya afya, zahanati pamoja na shughuli nyingine za afya zinazotekelezwa katika ngazi ya jamii. Na katika sekta ya afya tunayo maeneo matatu: afya, ustawi wa jamii pamoja na lishe. Lakini pia unapozungumzia afya, nayo inakuwa ni pana pia. Tunayo afya kinga, tuna masuala ya tiba, tuna masuala ya tiba utengamano, tunazungumzia masuala ya physiotherapy, rehabilitation, preventive. Yote hayo yanakuwa kwenye utengamano. Na katika afya kinga tunazungumzia masuala ya chanjo, uzuiaji wa magonjwa ya milipuko na kadhalika. Katika usimamizi huo, hospitali za rufaa za mikoa zinalo jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wataalamu wake wanashirikishwa, kuhakikisha kwamba ujuzi walionao wa kibingwa unasaidia katika mkoa wote kwa ujumla. Na imekuwa hivyo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Na hii ndio maana unaona mahusiano ya mkoa kwa maana ya sekta ya afya ya usimamizi kwa maana ya RHMT na hospitali ya rufaa inakuwa yako mazuri. Niseme tu kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa inao wataalamu wabobezi au mabingwa ambao pia wanasaidia katika kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa zinatolewa katika hospitali yenyewe, lakini pia katika kuhakikisha kwamba hospitali za halmashauri na vituo vya afya vinanufaika na maarifa walionayo wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wananchi kule wanasaidiwa, na wanafanya hivyo kupitia zile kliniki tembezi outreach ambazo zinafanywa kwenda kule. Lakini vile vile sisi tunapoona kwamba kuna knowledge gap kwenye wataalamu wetu kule ngazi za halmashauri, basi tunaweka program maalum ya kuja kuwashikiza kwenye hospitali yetu ya rufaa, wanajengewa uwezo na wanapoiva basi tunawarudisha kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuendelea na utoaji wa huduma. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kwenye mafunzo haya yaliyotolewa kumekuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati ya bodi na management ya hospitali katika kuisimamia, lakini vile vile mahusiano yaliyopo kati ya bodi pamoja na management ya hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini vile vile mahusiano yaliyopo kati ya hospitali ya rufaa pamoja na CHMT zetu pamoja na vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyoko ngazi ya chini. Niombe tu wajumbe wa bodi kama salamu zangu kwamba pale ambapo tutaona, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi, sisi ni wawakilishi wa watumiaji wa huduma tunayoitoa. Kwa hiyo tukiona kuna changamoto, tukisikia wananchi wanaelezea, basi sisi tuwe wepesi kutoa taarifa kwa management juu ya maboresho au malalamiko au manung'uniko yanayotolewa na wananchi. Lakini pia tusisite kuwasilisha pongezi zinazotolewa na wanufaika wa huduma zetu za afya, pongezi zinazotolewa na wananchi pamoja na watumiaji wa huduma za afya katika hospitali yetu ya rufaa.